Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikidaiwa kwamba waasi wa M23 wametangaza kusitisha mapigano, wakati huu mapigano yanaendelea huko katika baadhi ya maeneo hasa jimbo la Kivu Kusini. Hili linasababisha usitishaji wa mapigano kuwa mashakani baada ya waasi kuteka mji mwingine na kwamba huenda vita vikawa vikubwa zaidi katika eneo hilo la mashariki mwa DRC. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wameuteka mji mwingine wenye madini katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vyanzo vimesema siku ya Jumatano. Kupitia shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa huo utakuwa ni ukiukwaji wa usitishaji mapigano ambao waasi hao walitangaza wiki hii. M23 ilitangaza kusitisha mapigano siku ya Jumatatu. Kutekwa kwa mji wa Nyabibwe kwenye ziwa Kivu kunawapelekea waasi karibu na mji huo wa jimbo la Bukavu, kilomita 70 kusini, mji ambao waasi wanasema wiki iliyopita kwamba hawana nia ya kuuteka. Hata hivyo, taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vinadai kwamba hali hii ambayo inachangiwa na Rwanda inaweza ikasababisha vita hivyo visiishe katika siku za usoni na kwamba huenda vita hivi vikachukua muda mrefu zaidi ikiwa jumuiya mbalimbali za kimataifa hazitachukua jukumu muhimu la kuweza kutatua mzozo huo. Kumekuwa na mapigano na mji ulioangukia mikononi mwa waasi, wako katikati mwa mji kwa sasa, alisema moja kati ya viongozi wa mashirika ya kiraia ambaye kama vyanzo vingine alizungumza kwa sharti la kutotajwa jina. Nyabibwe kuna migodi ambayo huzalisha dhahabu, coltan na metali. Ni kitovu cha kibiashara kati ya Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini ambao waasi waliuchukua wiki iliyopita, na Bukavu. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya ameliambia shirika la habari la Reuters waasi walikiuka usitishaji mapigano na wameingia katika mapambano na wanajeshi wa Kongo karibu na Nyabibwe. Colonel Nangaa, kiongozi wa muungano wa waasi wa Congo River Alliance unaojumuisha M23, amethibitisha kuwa kundi hilo limekwenda Nyabibwe. Walitushambulia na tukajilinda, hivyo tunaelekea Nyabibwe na tupo Nyabibwe na sasa tumeuteka mji huo, anasema Nangaa. Kwa upande mwingine, mahakama ya kijeshi ya Kongo imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa Nangaa siku ya Jumanne, ikimtuhumu kwa uhalifu wa kivita pamoja na uhaini. Hata hivyo, ICC inafuatilia suala hilo. Kutekwa kwa mji wa Goma ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kuzua hofu ya kutokea kwa vita vya kikanda. Kongo inaishutumu Rwanda kutumia M23 kupora madini. Rwanda imekana madai hayo na inasema inajilinda na kulinda kabila la Watusi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.